Karibu sana, lakini pia ongeleni, mnafanya kazi nzuri na mnaweza kukusanya wakina mama wengi kutoka sehemu mbalimbali katika jimbo letu hili la Ukonga. Nataka uniambie ni namna gani sasa mliweza kufikiria na kuja na mpango mkakati huu wa Thamani Yangu Foundation?
Asante sana, mimi naitwa Mary au Mary Mary, ni mama. Ninashukuru sana kwa sababu ya programu imeweza kutusaidia sana kwa kina mama, kila mmoja kujua thamani yake ni ipi na kujipenda na kujua umuhimu wake katika jamii. Tumeweza kuungana wakina mama wengi sana ambao tumeanza mpango mkakati kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya vikundi, kwa ajili ya kusaidiana namna gani tuweze tukainuka kiuchumi. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba mwaka jana tulikutana, mambo yalikuwa mazuri, lakini sasa hivi Januari tena tumekutana kwa ajili ya kuweka malengo yetu vizuri, mikakati yetu vizuri. Tumekutana na viongozi wengi, tumekutana na wanawake wengi, tumebadilishana mawazo, tumefurahia. Kwa hiyo thamani yangu ni kwamba kila mmoja ajue thamani yake katika jamii na anaenda kuwasaidia nini watu wengine. Ya malengo yetu makubwa kabisa ni kuwasaidia watu ambao hawajiamini, wajue maana ya kujiamini. Mwanamke ujue namna ya kusimamia msimamo wako, namna ya kuweza kuwasaidia watu wengine, kwa sababu tunaamini mtu mmoja, mwanamke mmoja akijua thamani yake, basi atawasaidia watu wengine kule nyuma. Tutapata wanawake wazuri sana wengi wanaojua thamani yao ni nini katika jamii na katika familia.
Okay. Na mara nyingi tumeshuhudia foundation nyingi zimekuwa zikianzishwa lakini zinashindwa kudumu. Ni namna gani nyinyi mmeweza kujidhatiti sasa ili foundation hii iweze kusonga mbele zaidi na zaidi?
Okay, kikubwa kwanza ni uaminifu na uadilifu na kujua majukumu yako ni nini katika kampuni hii. Na ninamshukuru sana mkurugenzi aliyeanzisha hichi kitu Lightness, ameweka mikakati mizuri na kamati yake, na ndio maana umeona mwaka jana ilifanyika, mwaka juzi ilifanyika na mwaka huu imefanyika. Manake imani yetu kule mbele tunaamini kwamba tunaenda kupata vitu vizuri sana, tunaenda kufanya mambo mazuri sana kwa sababu tumejipanga na tunaenda kufanya vitu vikubwa mno. Kwa hiyo tegemeeni mazuri sana kutoka kwetu.
Okay, nataka utuambie ni namna gani sasa wakina mama dada zetu namna wanavyopokea programu hii.
Wanaipokea vizuri kwa sababu kwanza tumepata wamama wa nyumbani, watu ambao unakuta ni mama anaweza kufanya kazi lakini amekuwa mama ya nyumbani. Kwa hiyo tunamsaidia namna gani anaondoka kwa mama wa nyumbani kwa ajili ya kufanya biashara hata ndogo ndogo. Na binti, kuna mabinti ambao ni wavivu hataki kufanya kazi, lakini wanavyoona mabinti wengine wameinuka wamefanya kazi, basi na wao kupitia binti aliyeinuka ambaye alikuwepo mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, atajifunza kwake na ataenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo tumewaandalia vitu vizuri tu, ni wao wenyewe kuingia na kufanya kazi.
Na tumeshuhudia leo hapa idadi ya wakina mama sio wengi sana kwa idadi hiyo, na tumejua kwamba programu yenu inadili hususan katika jimbo zima la Ukonga. Ni njia zipi zingine rafiki ambazo mmeziandaa kwa ajili ya kuweza kupata idadi ya wakina mama wengi zaidi?
Njia rafiki kwanza ni magrupu ambayo yameandaliwa, lakini pia kitu kingine ni kwamba mwaliko ulichelewa kutoka kulingana na vitu vingi kutoka sikukuu, kutoka wapi na vitu vilivyotokea huku nyuma. Kwa ndio maana umeona, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata wanawake wengi, kwa sababu kwa muda ambao programu imeandaliwa na watu tuliowapata, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sasa tumeweka mikakati mikubwa, kwanza kuandaa mapema, kuwafikia watu kwa njia tofauti, WhatsApp, Instagram, kwenye magrupu na sehemu mbalimbali, tutawapata na tutafanya nao kazi vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako, hongereni, mnafanya kazi nzuri sana.
Asante sana, karibu, tunakaribisha, tunawapenda na nyewe hongereni. Mmeweza kuwa na sisi karibu na kufanya kazi zetu.